Kila walipo wawili au watatu kwa jina lake, ili mradi umekuwepo kwa jina lake, utapokea kitu, kwa sababu kubwa yuko pamoja na hao wanaomwabudu wakiwa watatu au wawili kwa jina lake. Hili jina la Yesu ni kubwa sana, ambalo ulimwengu umepewa, na kwa kila aaminie anacho kitu ambacho anaweza kujivunia duniani, kwamba jina la Yesu analo, kwa sababu ameamini kwamba Yesu anaweza kila jambo. Hakuna linalomshinda, anaweza. Hata leo anaweza, na hata kesho ataweza, na maisha yako yote Yesu ataweza. Kwa hiyo tunaweza kumwamini yeye ambaye amekuja kwa sababu hiyo. Na ngoja nikwambie, wakati mwingine unaweza kuona pengine mtu au binadamu ametaka kufunga mlango wako ili usifanikiwe. Napenda nikuambie, Yesu yupo, hautaweza kufunga mlango wako. Utafunguliwa, mlango wako utafunguliwa na utapokea kila ambacho Mungu amependa upokee, na wewe umeamini kwamba hicho ambacho umeahidiwa na Mungu. Na ndio sababu tunajifunza maneno ya Mungu, na ndio sababu hata tunakuambia njoo chuoni, ni ili ujue haki yako ndani ya ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni kwa kila aaminie. Lakini je, swali, wewe mtu unazijua hizo ahadi za Mungu? Maana hizo ahadi ni kwa ajili yako. Ni ngapi? Ni nyingi. Unazijua? Wakati mwingine unasahau, wakati mwingine uzijui kabisa. Lakini kama ungezijua na ukaamini, hautakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa mtu tofauti. Utakuwa mtu wa peke yako, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu anapenda watu wote. Tunaona dunia inakabiliwa na mambo mengi. Mojawapo ni ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi upo duniani, wala sio kificho. Lakini kwa mtu aaminie, anajua ahadi yake kwamba kama mimi nikibaguliwa na Muhindi kuna shida gani? Nikibaguliwa na Mwarabu kuna shida gani? Nikibaguliwa na mzungu kuna shida gani? Mimi ni mweusi na rangi yangu nimeitoa kwa Mungu na ina thamani, sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Rangi yangu ni nzuri,